Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 4 ya mwezi wa 3, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Kasimiri wa Poland. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Kasimiri alikuwa mwana wa Kasimiri wa nne, mfalme wa Poland. Alizaliwa mwaka 1458. Mama yake alikuwa mwanamke mtakatifu, akamlea mtoto wake katika uchaji wa Mungu. Kasimiri alishika fadhila za Kikristo, hasa usafi wa moyo na upendo kwa maskini. Anasa na michezo ya dunia havikumpendeza. Baada ya kula vitamu, kama ilivyo desturi ya watoto wa kifalme, alijikalifisha kwa kufunga na kusali. Chini ya nguo alizokuwa akizivaa, alitanguliza vazi la shati ngumu lenye kuwasha. Siku zote aliishi mbele ya Mungu akiwa daima mtulivu, daima mwenye furaha na mchangamfu kwa wote. Mapendo yake kwa Mungu yalijidhihirisha hasa katika mapendo yake kwa maskini ambao ni viungo vya Kristo. Kusudi awatulize katika taabu zao, mwana huyu wa mfalme aliwagawia maskini mali yake. Wahungaria walipokwisha kumchukia mfalme wao, walimwomba Kasimiri atawale mahali pake. Alikuwa bado hajatimiza miaka 15. Papa hakupenda jambo hilo, naye Kasimiri pia hakupenda. Basi alikataa kutawala Hungaria. Alisumbuliwa na maradhi ya mapafu, akafa mnamo mwaka 1484 akiwa na umri wa miaka 23. Watu walishuhudia miujiza ikitendeka kwenye kaburi lake. Akatangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1521 na kuwa msimamizi wa nchi ya Poland mwaka 1602.
Kweli Bwana walikwenda na kote kote kupita, hali wamejawa ari, ari isiyozimika.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Kasimiri tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Kasimiri wa Poland, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Kweli